Keza huku weka hapa mbili mara tatu. Hii ni ya maumivu, moja mara 25 inawezekana. Faisal Salum, good setup. Saido Ntibazonkiza ameweka CFA Fiston. Kiti wa Fiston Mayele anataka nini? Kiti wa Fiston Mayele anataka mabao. Bado anaendelea kugawa dozi pale alikoishia mbele ya Mbao Football Club. Kilinge cha Biashara United kina mganga mpya, anapenda tu kufunga, anapenda kutetema, anapenda kuweka kambani. Fiston Mayele FM, mashabiki wa Young Africans. Saido Ntibazonkiza akiwa prime time anafanya anachotaka mbele ya Abdul Majid Mangalo na Leni Kisu, hamwachii chaguo Fiston Mayele zaidi ya kuweka kambani. Nguvu ya Mamba Kumai, nguvu ya Mayele kwenye nyavu, zikimwona zinaogopa. Hakuna mlinda mlango ambaye anampenda Fiston Mayele. Khalid Aucho, imewekwa pasi vizuri kwenye miguu ya Kalala. Fiston Mayele didn't place the top side net nje. In time dhidi ya Fiston Mayele, vile inavyokuja ndivyo ilivyo. Imepigwa tena kona. Yannick amefanikiwa kubakisha mchezoni, bado upo. Saido Ntibazonkiza, Bakari Nondo, Fiston Mayele amekula posto. Yannick Bangala, soko la nyani ngedere ya poni, wanajaribu kuwatafuta Biashara United, hatimaye wamepata walichokuwa kikitafuta Young Africans. Umepigwa msako aina yake, lakini sherehe kwa Yannick Bangala. Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye ambaye alikuwa mchonganishi kabla ya Fiston Mayele kuunganisha waya, akawasha umeme Yannick Bangala. Taa zinameremeta kwenye lango la Biashara United. Haikuwa tabu kumalizia kazi ngumu ambayo imefanyika na wachezaji watatu wote mhimili kwa wakati mmoja. Jaribio la kwanza lilikwama, la pili kwa